Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai wa Nazareti. Leo hii ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu tuweze kuzungumza somo letu linalohusiana na ibada. Leo nitakwenda kuzungumza mambo yanayojenga ibada, mambo yanayoweza yakakufanya ukaabudu, ukamwabudu hata mtu au ukaabudu kitu bila kujua. Kuna mambo ambayo yanajenga ibada. Kuna mambo mengi sana, lakini nitakwenda kuzungumza machache. Nilipokuwa nazungumzia maana ya ibada, nilizungumza kwamba ibada ni hali ya kupenda kupita kiasi au kuheshimu kupita kiasi au kuthamini kitu fulani kuliko unavyothamini vitu vingine. Hiyo ndiyo ibada. Sasa kuna mambo yanayojenga ibada. Jambo la kwanza ni upendo. Upendo ni jambo mojawapo linalojenga ibada. Kwa ni muhimu sana kuwa makini. Ni muhimu sana kuwa makini usije ukapenda kitu kumpita vile unavyompenda Mungu. Hiyo tayari itakuwa ni ibada kwenye hicho kitu. Ili uweze kumwabudu Mungu ni lazima umpende kuliko unavyopenda vitu vyote. Hapo ndipo utakapotengeneza ibada. Jambo la pili ni heshima. Heshima, unapomheshimu mtu haitakiwi umheshimu zaidi ya vile unavyomheshimu Mungu. Unapoheshimu kitu chochote, unaweza kuwa unaheshimu kazi, unaheshimu ndugu zako, unaheshimu viongozi. Usije ukamheshimu mwanadamu kupita vile unavyomheshimu Mungu. Ukimheshimu mwanadamu kupita vile unavyomheshimu Mungu, umeshahamisha ibada yako kutoka kwa mwanadamu, kutoka kwa Mungu unamwabudu mwanadamu. Msingi wa tatu ni utii. Unapomtii mtu yeyote, usije ukamtii zaidi ya vile unavyomtii Mungu. Mungu ndo anatakiwa umtii kwa kiwango cha juu, baadaye ndipo watu wafuate. Mungu ametuagiza tuwatii wazazi wetu, tuwatii viongozi, lakini cha kuzingatia ni hicho. Hutaki kumtii mtu zaidi ya vile unavyomtii Mungu. Huo ni msingi mmojawapo wa ibada. Kitu kingine, unyenyekevu. Biblia imetuagiza tuwe wanyenyekevu, tunyenyekeane hata sisi kwa sisi. Maana unyenyekevu ni kumuona mwenzako ni bora kuliko wewe. Utakapomuona mwenzako ni bora kuliko wewe, usipomdharau mwenzako, hiyo ni tabia ya Mungu. Huo ndio unyenyekevu. Lakini katika kumnyenyekea mtu, usije ukamnyenyekea mtu zaidi ya vile unavyomnyenyekea Mungu. Hiyo utakuwa unatengeneza ibada kwa huyo mtu. Maana yake utakuwa umehamisha ibada yako kutoka kwa Mungu umeleta kwa mwanadamu. Mwanadamu unatakiwa umnyenyekee, lakini sio kupita vile unavyomnyenyekea Mungu. Mungu ndiye anayestahili unyenyekevu wa hali ya juu. Msingi mwingine, thamani au kuthamini. Biblia imetuagiza kuwathamini wenzetu, kuwathamini watu wanaotuzunguka, kuwathamini jirani zetu, kuthamini kazi zetu ni jambo la muhimu. Kuthamini mambo tuliyokabidhiwa tuyafanye. Lakini unapothamini kupita vile unavyothamini mambo ya Mungu, unatengeneza ibada. Kwa hiyo unatakiwa uthamini, lakini thamani yako, uthamini zaidi mambo ya Mungu. Hiyo ndiyo ibada. Hapo ibada yako itakuwa imekaa sawa. Lakini kuna mambo mengine mengi sana yanayoonyesha yanayoweza kufanya ibada yako iwe na nguvu. Ukimwabudu Mungu bila upendo, bila kumpenda sana, ibada yako haina maana. Ukimwabudu Mungu bila kumtii, ibada yako haina maana. Ukimwabudu Mungu bila kumthamini, ibada yako haina maana. Ukimwabudu Mungu bila kumnyenyekea, ibada yako haina maana. Ukimwabudu Mungu bila kumheshimu, ibada yako haina maana. Ili ibada yako iwe na maana, lazima uzingatie mambo hayo. Zingatia upendo, zingatia heshima, zingatia utii, zingatia unyenyekevu, zingatia kumthamini Mungu.
Hapo ndipo ibada yako itakuwa na maana. Mungu akubariki sana, uwe na muda mwema.